Nu guute ele gurraatti bun gurraachi waaqa gurraachi ruuf gurraatti lattuu gurraatti nagaa nu guute.
Kahawa ni mojawapo ya vinywaji vinavyotumika zaidi duniani kutokana na kichocheo cha kafeini kilichomo ndani yake. Pia inahusiana na tamaduni na maisha ya kila siku ya watu katika jamii mbalimbali. Nchini Ethiopia, kahawa kawaida hutiwa mvuke na kahawa huimarisha uhusiano wa kijamii. Hata hivyo, miongoni mwa Waoromo wa Borana, kahawa ina maana zaidi ya chakula na kinywaji. Bunna Qallaa hutayarishwa kutoka kahawa nzima. Bunna Qallaa ni sherehe ya kahawa iliyo na mzizi mzito miongoni mwa watu wa Borana kutoka kusini mwa Ethiopia na kaskazini mwa Kenya. Ni zaidi ya kitendo cha kuandaa na kumeza kahawa, ni ibada takatifu ya kijamii unaojumuisha ukarimu, jamii na uhusiano wa kiroho. Desturi hii inadhihirisha urithi tajiri wa kiutamaduni wa watu wa Borana, uhusiano wao na kahawa na thamani zao za umoja na heshima. Watu wa Borana ni sehemu ya kabila kubwa la Waoromo ambao historia yao na kahawa inarejea karne nyingi. Ethiopia inachukuliwa kama mahali pa kuzaliwa kwa kahawa, na kwa watu wa Borana inachukua nafasi ya kipekee kama hitaji la kila siku na pia kama kipengele cha sherehe. Bunna Qallaa si tu njia ya kufurahia kahawa, bali pia ni chombo cha kukuza uhusiano wa kijamii na kuhamasisha maarifa ya kitamaduni kupitia vizazi. Kipindi chetu cha leo kinachunguza mtazamo wa dunia, falsafa na ishara ya kahawa katika sherehe ya Bunna Qallaa ya Waoromo wa Borana.
Wapenzi watazamaji wetu, habari zenu popote pale mlipo. Vile nyinyi mnajua utamaduni wa Oromo ama Oromo Borana wanatumia kawa. Sasa Oromo wengine wanatumia kawa kukunywa. Sasa watu wa utamaduni wa Oromo Borana wanatumia hii kawa siku ya sherehe mbalimbali, siku ya harusi ama siku ya wengine wanatumia hii kahawa kufungua sherehe yao. Wapenzi watazamaji wetu, kwa nasi hadi mwishoni, wacha tuone hii kahawa ni nini kwa Oromo Borana. Wale wengine wanajua kahawa kukunywa, sasa watu si kukunywa, bali vile mnaona. Kwa nasi hadi mwishoni.
Kisha tukauliza, Bunna Qallaa kwenye watu wa Borana Oromo ina maana gani na kwa nini Bunna Qallaa hufanyika?
Aadaa jilan qalan, yoo fuudhan qalan, yoo jilatanii qalan, koraan qalatan, waan cufa waan aadaa cufan qalan.
Bunna Qallaa ni tamaduni muhimu miongoni mwa watu wa Borana. Hufanywa wakati wa sherehe mbalimbali na matukio ya furaha. Hufanyika wakati wa harusi, mkutano, mwanzo wa mkusanyiko muhimu na hata wakati wa kuchinja wanyama. Bunna Qallaa pia ni sehemu muhimu ya sherehe kama vile kutaja majina ya watoto na matukio mengi ya furaha. Kwa maandalizi yake, desturi maalum hutumika. Wazee hukata ncha za kahawa nzima kwa kutumia mdomo yao. Wakati msichana hawashiriki katika shughuli hii. Hata hivyo, wanawake wanaruhusiwa kukata kwa midomo yao. Desturi hii inaakisi tamaduni za zamani na ishara za kishujaa zinazohusiana na Bunna Qallaa katika tamaduni za Borana.
Kutoka kwa matunda kavu cha kahawa kilichopikwa na siagi baada ya kuoshwa na kukatwa ncha ya kahawa nzima kutumia meno. Bunna Qallaa inatokana na maneno mawili ya Afan Oromo, Buna yaani inamaanisha kahawa na Qala inamaanisha kuwa kuchinja. Maneno haya mawili yanapokuja pamoja yana maana ya chakula cha kawaida cha kahawa kinachotengenezwa kwa kahawa kwa kupika na siaga baada ya kukata maganda yake. Bunna Qallaa inatayarishwa kutoka kwa matunda ya kahawa kavu au kutoka kwa matunda ya kahawa yaliyoanguka ambayo yameoshwa baada ya kukata ncha ya kila mbegu ya kahawa kwa kutumia meno. Kisha tukauliza ni wakina nani ndio wanaendesha shughuli za Bunna Qallaa na ni wanani ndio wanakata kahawa.
Bunni waan cufaan gafa. Qali ammaa hojjaa dubur fuudhanii qalanii, yoo ijoollee gubbifatanii qalanii, yoo moggaasanii qalanii, yoo sooriyoo qalatanii qalanii, yoo korma korbee qalanii dhaqanii galanii illee qalatanii.
Katika tamaduni za Borana, kahawa inashika hadhi ya heshima.
kama msingi wa vitu vyote. Bunna Qallaa, sherehe ya kiasili ya kahawa, hufanyika katika matukio mbalimbali muhimu kama vile harusi, gubisa, mogasa kwa watoto na pia wakati wa kuchinja wanyama. Desturi hii ya kiutamaduni inaonyesha heshima kubwa na ina nafasi maalum ambao kahawa inashika katika tamaduni za kale za Borana.
Ili kuandaa Bunna Qallaa, kwanza bunaduda, yaani mbegu za kahawa za bikira, huzoshwa vizuri na maganda yake hutakatwa katwa kwa kutumia meno. Kisha mke wa nyumba anayoiandaa weka kori chini ya kila mgeni ili washiriki sehemu yao katika kukata maganda ya mbegu za kahawa ambayo ni ya kimatambiko. Kila mtu anapochukua mbegu ya kahawa husema kimya kimya itikite siwaka mara mbili na kushikilia kwa mara ya tatu. Katika desturi ya Bunna Qallaa, maganda ya mbegu za kahawa kavu hukatwakatwa
Aadaa ta'een ta Booranaa keessatti dhiirum callaatti eebbis malee ugguu hin eebbisu.
Katika utamaduni wa Borana ni wazee na wanaume walio na wake ndio wanaoaminika kukata kahawa, wakati wavulana hawaruhusiwi kufanya hivyo, kwani inapingana na desturi na mila za watu wa Borana. Wazee wanashika nafasi kuu katika sherehe ya Bunna Qallaa, kwani wao ndio wanabariki sherehe hiyo maalum. Ni wazee pekee ndio wanaoruhusiwa kutoa baraka hizi, ikisisitiza umuhimu wao wa kuhifadhi na kudumisha desturi za kiutamaduni za Borana.
zingetoka kuruka nje ya sufuria. Kisha tukauliza kwa nini vijana waliooa na wazee hukata kahawa.
Bobbaan nagaa, galchumni nagaa, alaa warri nagaa, dhalaa hormi nagaa, tulaan sallan nagaa, baddaan sadeen nagaa, laduun sanan nagaa, kuusi nagaa, ijoolleen kuuchu nagaa, gosa Boorana sabboof gooni nagaa, bobbaan marraa qajeelt, marroon karraa qajeel, niitiin dhiirsaa qajeel, tilmaata abbaa qajeel, ormaata bultumaan nu qajeel, hora bulaa deeban hangafa maan dhabuun bobbaa galchum dheeradhaadha aadaan teen akkana.
Bunna Qallaa si tu kuhusu matumizi ya kahawa, ni wakati wa kuunganishwa kwa jamii. Washiriki hukaa kwa mzunguko, wakishiriki katika majadiliano yanayohusu mara nyingi familia, masuala ya jamii na mafundisho ya maadili. Mzee anayeongoza sherehe anaweza kutoa maombi au baraka, akimwomba Waaqa, yaani Mungu, kwa amani, afya na ustawi. Sherehe ya Bunna Qallaa pia hutumika kama chombo cha kielimu. Wazee hutumia mazingira haya kupitisha desturi za jamii, methali na hadithi za kihistoria, kuhakikisha uhifadhi wa utambuliko wa kiutamaduni wa Borana kwa vizazi vijavyo. Ni fursa ya kujifunza kuhusu urithi wao na majukumu yao ndani ya jamii. Katika nyakati za kisasa, Bunna Qallaa inabaki kuwa nguzo muhimu katika maisha ya kijamii ya Borana. Licha ya shinikizo la utandawazi na miji, watu wa Borana wamehifadhi desturi hii kama ishara ya utambuliko wao. Inazidi kuwa na jukumu muhimu katika kukuza umoja na ustahimilivu ndani ya jamii zao, iwe katika maeneo ya vijijini au mijini. Zaidi ya hayo, sherehe hii imepata kutambuliwa zaidi ya jamii ya Borana, ikionyesha desturi mbalimbali za kitamaduni za Ethiopia kwa dunia. Inasimama kama ushahidi na uwezo wa Borana kuhifadhi mizizi yao ya kitamaduni huku wakikabiliana na changamoto za kisasa.
Akka lamaatti eebbisan. Tokko qalanii hojii fuudhan tooranii qatoorii kun jiru eelee miyyuu bunni qoriin naqanii akkasiin eebbisan.
Sherehe ya Bunna Qallaa ya Borana inajumuisha baraka katika hatua mbili, kila moja ikiwa na ishara za kiutamaduni. Katika hatua ya kwanza, wazee wanabariki kahawa wanapoisukuma katika sufuria, ikionyesha umoja na jukumu la pamoja. Katika hatua ya pili, baada ya kahawa kupikwa na maziwa na siagi huongezwa, wazee wanaipaka wakitoa maombi na kuishiriki na jamii. Kitendo hiki kinawakilisha wingi, umoja wa kijamii na heshima kwa desturi na kumaliza ibada kwa pamoja.
Oomiyyuu.
Miyyaa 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 karraan miyyaa ilmaan miyyaa dhiirsan miyyaa miyyuu keenya miyyuu elmi keelmad keergad godaanii karaa guuti qubadde ardaa guutu bara bariin nagai bariin waaqaa nagai dhaabaa gadaan nagai gadaan mojjiin tarooba nagayaat gadaan takuraa nagayaat gadaan kuraa jaarsa Oromoo iyyuu nagai elelleen nagai elemtuun nagai ilma gaadiin nagaa tissa uleen nagaa nageenni oolee gale nageenni bulee ka'e hagurru miyyuu ayeegee faccee gubbaa marra qajeel marroo karra qajeel hormi gaana qajeel gaantu tilma qajeel ilmaa tabbaa qajeel niitii dhiirsa qajeel dubra harkumaa qajeel.
Jaarsarrabaa qajeel, dhalamanyee qajeel, dhaltii muchaa qajeel, waan nu dhala cufti bimbira qajeel, suga bokkayan nutti qajeel, dubbii aadaa qajeel, aadaa dhugaa qajeel, dhugaa teetii qajeel, eetii waliigalee sabii Oromoo bal'aa cuftii badhaadhina qajeel, warra badhaadhina qajeel, badhaadhaatti itti qajeel, roobaatti itti qajeel, sugaatti itti qajeel, nagaatti itti qajeel. Oraa bulaa deebana keessan ilmadha keessan ergadha godaani karaa guuti qubadhi ardaa guuti waaqa nagaa nu guuti. Oraa bulaa deebana achuma bobbaa dheeradha waaqa nagaa nu guutu nutti roobi nutti forori.
Bunna Qallaa ni zaidi ya sherehe ya kahawa, ni kielelezo cha thamani, roho na utajiri wa kitamaduni wa watu wa Borana. Inadhihirisha nguvu ya desturi kuwaleta watu pamoja, kukuza uelewa na kuhifadhi utambuliko. Wakati watu wa Borana wanaendelea kufanya na kusherekea Bunna Qallaa, wanatoa somo la milele kuhusu umuhimu wa jamii, ukarimu na mwendelezo wa kitamaduni. Kahawa ni mojawapo ya vinywaji vinavyotumika zaidi na bidhaa zinazouzwa kimataifa zaidi duniani kwa sehemu kubwa kwa sababu ya kafeini. Ni dawa ya kisheria maarufu zaidi duniani. Katika tamaduni za Oromo, kahawa inazingatiwa sio kama mimea bali kama kitu kinachochinjwa kama mifugo. Desturi hii inayojulikana kama Bunna Qallaa inaonyesha ukarimu na heshima, kwani kahawa hutolewa kwa wageni badala ya dhabihu ya wanyama. Wakati mifugo haipo, kahawa huja kabla ya sadaka nyingine yoyote, na wageni hutumikiwa kahawa kabla ya kitu kingine chochote. Kitendo cha kukata mbegu za kahawa kwa meno kinachukuliwa kama kitendo cha kimatambiko cha kuchinja mnyama, ikisisitiza umuhimu wa kahawa katika kuonyesha heshima na ukarimu kwa wageni.
Wapenzi watazamaji wetu, hebu tuone hii kahawa kwa utamaduni wa Oromo Borana ikiva, nani atakula kwanza? Kwa nasi hadi mwishoni.
Jaarrolee maanguddoon namni ganna namtu jiru suntu duraa nyaata nam cufa. Ittaansee lammeessoon namni nyaatu hayyuun laaga nyaata. Hayyuun Booranaa yoo dhufu bun kana laaga nyaata.
Katika tamaduni za Borana, sherehe za Bunna Qallaa inafuata mchakato ulio na mwindo unaoonyesha heshima kwa umri na mfumo wa kijamii. Wanajamii wa umri mkubwa daima hutumikiwa kwanza, kuonyesha umri wao na hekima. Baada ya wazee, Hayyuu Borana, kundi linaloheshimiwa ndani ya jamii, wanaotumiwa. Washiriki wengine hutumikiwa kulingana na cheo chao au hadhi yao katika jamii. Mpangilio huu wa kutumikia unasisitiza dhamani za kiutamaduni za heshima na kumheshimu mzee pamoja na muundo wa kijamii katika utamaduni wa Borana. Sherehe ya Bunna Qallaa si tu sherehe, bali pia ni kielelezo cha desturi za asili za watu wa Borana na kujitolewa kwao katika kuhifadhi desturi hizi.
Wakati kahawa inapoongezwa kwenye maziwa yaliyotayarishwa, kuna mwitikio unayoitwa toru, ambayo ni sauti inayotokea. Sauti hii inafuatwa na maneno nagi, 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 maneno ya kuomba amani kutoka kwa washiriki wote. Siagi mpya inaongezwa kwenye mbegu za kahawa wakati iko kwenye moto. Wakati akiba ya siagi inapopungua, mafuta hutumika kama mbadala wake. Wakati hakuna maziwa nyumbani, aannan hoolaa gurraacha, yaani maana ya maziwa ya kondoo mweusi, hutumika katika maandalizi ya Bunna Qallaa. Bunna Qallaa, yaani desturi ya kuchinja kahawa, inahusishwa na kubariki gadamoji. Kutokuwepo kwa gadamoji, kila mtu anayejua anaweza kutoa baraka isipokuwa wavulana wasiooa. Kabla ya ladha ya kimatambiko, mkuu wa familia anatoa baraka.
Barabariin nagaa, barabariin nagaa, bariin waaqa nagaa, halkanii guyyaan nagaa, gadaan nagaa, gadaamojjiin tarooba nagayaati, gadaan tahura nagayaati, gadaan kura booranaayyuu nagaa, elelleen nagaa, elemtuun nagaa, ilma gaadiin nagaa, tisa uleen nagaa, nageenni oolee gala, hagurru biyyuu, hayeegee facee, bobbaan marraa qajeel, marroon karraa qajeel, gaatuun ilmaa qajeel, gaana mirgaa qajeel, ilmaa tabbaa qajeel, niitiin dhiirsaa qajeel, dhalti mucaa qajeel, dhalmanyee qajeel, waan dhala biraa qajeel, ardaawullaa walti qajeel, rooba nagaan nu qajeel, sugaa bokkaan nu qajeel, oraa bula deebana, ora nagaa hangala, hangafa hamaan dhambula, galchuma bobbaa dheeraa dhaannoo taananiin jaar kan keergad, yoreetti taa dur warraa buli deebana.
Laagaa nyaata jechuun hojjaan tokko qar duraan nyaatu kan laaga jechuun nam lammeessoo nyaata jechuudha. Namni lammeessoo nyaatu kun soddaallee hojja dhufu lammeessoo nyaata.
Katika tamaduni za Borana, laga hutumikiwa kwa pili katika sherehe ya Bunna Qallaa, wakifuatwa na wazee ambao daima hutumikiwa kwanza kama ishara ya heshima kwa umri wao na hekima. Vivyo hivyo, Hayu, Chiris na Sunsuma pia hutumikiwa kwa mpangilio huu wa kipaumbele. Mchakato huu wa kutumikia kwa mpangilio unaonyesha dhamani za kiutamaduni za watu wa Borana, kuonyesha heshima, utaratibu na mpangilio wa kijamii. Kila kundi hupata zamu yake kulingana na desturi za kiutamaduni, ikisisitiza umuhimu wa kudumisha umoja na heshima na vilevile jukumu la kila mtu katika jamii. Njia hii iliyo na mpangilio wa kutumikia Bunna Qallaa ni sehemu muhimu wa urithi wa Borana.
Bunna Qallaa hutayarishwa mara moja tu, na kabla ya kutumika, ibada muhimu hufanyika ambapo siagi inapakwa ikianza na wazee, ikifuatiwa na wanawake na watoto. Mpangilio huu unaashiria heshima, umoja na urithi wa kitamaduni. Ibada hii lazima ikamilike kabla ya kutumika kwa Bunna Qallaa, ikisisitiza umuhimu wake wa kitamaduni na kukuza hisia za jamii na urithi wa pamoja. Pia tukauliza, kwani ni mara ya pili ndio Bunna Qallaa hupikwa au ni namna gani?
Kalimiin hin dhaabamu kanumaan nyaata kadhaa waan namman kan jiru cufaa.
Hapana, Bunna Qallaa hailiwi mara ya pili, hutayarishwa mara moja tu, na kabla ya kutumika ibada muhimu hufanyika. Siagi inatumiwa kwenye ngozi kama sehemu ya desturi, ikianza na wazee, ikifuatiwa na wanawake na kisha watoto. Mpangilio huu unaashiria heshima, umoja na urithi wa kiutamaduni. Ni baada ya sherehe hiyo kukamilika ndipo Bunna Qallaa inatumiwa, ikizingatia mpangilio uliowekwa na kuhakikisha kuwa kila mtu anafahamu umuhimu wa mchakato huu. Desturi hii inaakisi maana ya kitamaduni iliyozama ndani ya sherehe na jukumu lake katika kukuza hisia za jamii na urithi wa pamoja.
Wapenzi watazamaji wetu, vile mlikuwa mmeona kahawa ndani ya utamaduni wa Oromo Borana, mumeona nani atakula kwanza ikiva. Na tena msiende mbali na sisi, tutakuletea moja kwa moja.
Kwa ajili ya Oromo Borana, kahawa ni desturi ya kitamaduni iliyozama kwa kina na kupitishwa kutoka kizazi hadi kizazi, ikimwakilisha ustawi. Kabla ya kufanya chochote kingine kama vile kujenga uzio, sherehe ya Bunna Qallaa hufanyika baada ya kuhamia mahali mpya. Pia hutayarishwa kwa moto ya kwanza katika nyumba mpya, hasa wakati wa matukio muhimu kama ndoa, kukaribisha wazee na wageni na kuwasili kwa mume wa binti. Sherehe hii inafuatwa na baraka, ikisisitiza umoja na urithi wa kitamaduni.
Oromoo Boranaati bunii kun waan aadaati, waan gugurdoo, waan duraati, waan milkii.
Kulingana na desturi na tamaduni za Oromo, baraka hutolewa kawaida na wanaume, hasa wazee. Hata hivyo, pindi wanaume wanapokosekana, wanawake na wazee wanaruhusiwa kutoa baraka. Wakati wazee wa kiume wanapokuwa wapo, wao huchukua kipaumbele katika kutoa baraka. Kitendo cha kutoa baraka kinafuatia mpangilio wa heshima, ambapo wale wenye umri mkubwa na wazee honga wanakuwa viongozi wa ibada. Desturi hii inasisitiza heshima kubwa ya watu wa Oromo kwa wazee na nafasi ya kuu katika kuhifadhi na kudumisha thamani za kitamaduni.
Wakati wa sherehe ya Bunna Qallaa, mkuu wa familia, kawaida mume, anapewa kahawa kwanza, akifuatiwa na wazee wengine. Baraka zinapanua ustawi kwa wote, ikiwa ni pamoja na wanaume, wanawake, watoto na wazee. Heshima katika kukula kahawa inatokana na umri wa hadhi ya koo. Kahawa kisha inashirikishwa na wageni ili kudumisha maana yake ya ishara. Bunna Qallaa kawaida haifanywi usiku isipokuwa wakati wa sherehe maalum kama ndoa, gubisa au wakati Qaalluu amepita.
Fuula namni tataa'utti namuma hangafaa eebbisa. Booranni akka itti fudhateetti dhiira hangafaa dhiiratti hangafaa itti eebbisa.
Katika hafla kama hizi ni wazee ndio wanatoa baraka. Katika tamaduni za Borana, wanaume wanachukua kama wazee na wao ndio wanatoa baraka. Kwa mfano, ikiwa mwanaume ana watoto 10, ni mtoto mkubwa au baba ambaye atatoa baraka, sio watoto wadogo. Baraka zinahifadhiwa kwa wazee. Katika hali ambapo mzee wa kiume hayupo, mzee wa kike anaweza kutoa baraka, na hii pia inakubalika katika tamaduni za Borana. Watu wa Borana heshimu na kudumisha tamaduni kwamba baraka zitolewe na wazee, iwe wa kiume au wa kike, kulingana na hali.
Kahawa inaheshimika sana katika tamaduni za Borana na inachukuliwa kama ishara ya bahati njema. Hata ukiwa na haraka, ni makosa kuacha Bunna Qallaa ikiwa inatayarishwa, isipokuwa kama dharura inamfanya mtu kufanya ibada ya Ibsachu, yaani kupaka Bunna Qallaa kabla ya kuondoka kwa haraka. Watu hujipaka paji la uso kama hatua ya kinga dhidi ya matatizo ya baadaye. Ni lazima kushiriki katika Bunna Qallaa kila inapojitokeza katika wakati wa kusafiri. Kupuuza ibada ya kahawa kunadhaniwa kuleta bahati mbaya na kushindwa katika juhudi za mtu. Kahawa inasimamia amani na mafanikio, na wale wanaikwepa wanadhaniwa kukutana na matatizo.
Duuba waan eebbaa kan irraatti dhuguma abbuma warraatti eebbisa. Haati warra tuniin gobuun qalatanii isiin saqaa qabdi halloo qaba.
Katika tamaduni za Borana ni ukweli uliothabiti kwamba baraka hutolewa na wazee, desturi iliyotiwa kutoka kwa mababu zetu. Mwanamke anayepika kahawa hutumia saka na kalo, zana za kiasili. Wakati wa kutoa baraka unapokea baba kama mzee wa kiume atakaa na ororo na licho. Mwanamke anayepika kahawa atamwita mzee kusema abawara abawara, kumaanisha njoo ukate kahawa hii kwa ajili na tufanye Bunna Qallaa. Abawara, baba na mzee wa jamii. Kisha anaitwa mbele kutoa baraka za Bunna Qallaa. Katika baadhi ya matokeo, wazee kutoka jiji pia wanaitwa kutoa baraka. Daima ni wanaume wa kize wanaotoa baraka hizi, kama ilivyo desturi katika tamaduni za Borana.
Katika tamaduni za Borana, desturi ya kutoa baraka inarithiwa kupitia vizazi, na wazee wa kiume ambao heshimika kwa hekima na umri wao wanapewa jukumu hili. Wazee wanachukuliwa kama viongozi wa kiroho na kijamii, na baraka zao zinawakilisha heshima, ustawi, umoja na mshikamano wa jamii. Desturi hii inabaki kuwa ya msingi katika sherehe za Borana.
Dhalooti duri dabre dhiirtii hangafa hangaftitti tanaaf eebbifti jedhani.
Katika tamaduni za Borana, desturi ya kutoa baraka inarithiwa kupitia vizazi, na wazee wa kiume wanapewa jukumu hili kutokana na hekima na umri wao. Wazee wanachukuliwa kama viongozi wa kiroho na kijamii, na jukumu lao katika kutoa baraka linawakilisha heshima na imani inayowekwa kwao na vizazi. Desturi hii inabaki kwa sehemu muhimu ya sherehe za Borana, ikiwa ni alama ya ustawi, umoja na mshikamano wa jamii.
Katika sherehe ya Bunna Qallaa, baraka hutolewa na mzee wa kiume, kawaida baba ambaye huvaa kifuniko cha kichwa cha kiasili, yaani rufa. Mwanaume hawezi kutoa baraka mbele ya baba yake, kwani baraka ya baba ina umuhimu mkubwa zaidi katika tamaduni za Borana. Desturi hii inadhihirisha heshima kubwa kwa umri, kuhakikisha maendelezo wa desturi na kuheshimu mamlaka ya wazee katika jamii.
Buna qabaatiyyuu maanguddootumaatti eebbisaa ture.
Katika sherehe ya Bunna Qallaa, ni mzee wa kiume anayetoa baraka kulingana na desturi. Wakati mwana anapokuwepo hawezi kutoa baraka. Badala yake ni baba mzee wa kiume anayechukua jukumu hili. Baba akiwa na rufa, kifuniko cha kichwa cha kiasili kichwani, ndiye anayetoa baraka. Desturi hii inadhihirisha heshima kubwa kwa umri na uongozi ndani ya tamaduni za Borana, ambapo baraka ya baba inachukuliwa kuwa yenye nguvu na umuhimu mkubwa. Baraka hutolewa kila wakati kwa njia hii kuhakikisha maendelezo wa desturi na kuheshimu mamlaka ya mzee katika jamii.
Ikiwa ng'ombe amepotea kwenye malisho, Bunna Qallaa huliwa mapema asubuhi kabla ya kutoka kutafuta ng'ombe. Vivyo hivyo, ikiwa punda amepotea, baadhi ya watu hutazama kahawa ili kujua mahali ilipo. Mtu aliye na ng'ombe aliyepotea husema kuma, yaani chukua kahawa, mara tatu na kuwatolea watu hao wabashiri. Hata wanatia kahawa kwenye chombo wakisema, mnyama huu yuko katika sehemu hii na hili, yuko kwenye makundi hayo, mtamkuta huko.
Oo miyyuu.
Miyyaa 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 harraa miyyaa ilmaan miyyaa dhiirsaa miyyaa miyyuu ool miyyuu bul miyyuu dhug. Bara bariin nagaa, halkanii guyyaan nagaa, ala warri nagaa, dhala dhalchii nagaa, dhala hormii nagaa, yaa yuubii nagaa, raaba kuusii nagaa, kuusi goseen nagaa, gosi Boorana sabbo goonu nagaa, harra fuloon nagaa, fulaan nu jiru cuftii nagaa, areer gooroon nagaa, gooroon Booran keenna nagaa, liiballattuun nagaa, Labi saanaa lati saanamanu nagaa. Warra bobboroota gurraacha oduun teen roobaaf nagaa. Warri beeydola hajiddu moggaan nagaya. Warra raalle habona gan raase. Warra hariiroo kana geenni wal hariire. Warra dhalaan kadhaltiin hirmaan galte. Warra gaalli guddaa kanagaa guddaa bobbaan marra qajeelte. Marroon karra qajeelte. Niitiin dhiirsa qajeelte. Ilma tabbaa qajeelte. Dhalamanyee qajeelte. Dhaltii mucha qajeelte. Suga bokkaan qajeelte. Dubral kuma qajeelte. Horaa bulaa deebanaan hangafa maan daambula aannu ta'an aniin jaar dureetii ta'a dur warraa bul godaani karaa guut qubaddi arda guut tullu nam dur ta'e gama mul'adhu.
Kwa kumalizia, ibada ya Bunna Qallaa ni tamaduni ya kina ambayo inaonyesha thamani, umoja na roho ya watu wa Borana. Isiyo ibada rahisi ya kahawa, bali ni desturi iliyojaa historia, maana na heshima kwa jamii, wazee na asili. Kupitia maandalizi na matumizi ya Bunna Qallaa, Waborana wanathibitisha uhusiano wao na mababu zao, ardhi yao na kila mmoja wao. Ibada hii ni ishara ya ustawi, umoja na baraka za maisha, wakiwakutanisha watu kutoka vizazi mbalimbali. Kama methali moja ya Borana inavyosema kwa hekima, Buna inchisu inbadu, inamaanisha kahawa hailali chini, haina kutoweka. Inadhihirisha asili ya kudumu ya kahawa katika tamaduni zao. Kila wakati ipo, kila wakati ni muhimu. Methali nyingine, Bunna Qallaa male aadaa hin dhabu, inatafsiriwa kama bila Bunna Qallaa desturi haiwezi kusimama, ikisisitiza jinsi desturi hii ilivyo muhimu kwa endelevu wa tamaduni za Borana. Hivyo Bunna Qallaa ni zaidi ya sherehe tu, ni jiwe la msingi la kitamaduni linalowaunganisha watu wa Borana, likiwa na kumbukumbu ya historia yao ya pamoja, thamani na matarajio yao ya maisha bora ya baadaye. Sherehe hii haikulishi mwili tu, bali pia roho, ikihakikisha kuwa hekima na desturi za zamani zinaendelea kuunda sasa na baadaye ya jamii ya Borana.
Allerji kunoo.